Shieni angalau hata aya moja tu. Baadhi ya mfasirina wanasema kwamba aya iliyokusudiwa hapa ni dalili ya uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haujui hata alifu. Lakini wa min ayatihi khalaqa as-samawati wal ardi, miongoni mwa ishara zake Allah kuumba mbingu na ardhi. Kwa hiyo unamfuata mtu unaelezea ukubwa wa Allah, na ndio maana wakati mwingine watu wa tablighi baada ya kujitambulisha wakakuuliza wewe jina lako, jambo la kwanza nakwambia Mwenyezi Mungu ameumba mbingu saba bila kuweka nguzo, Allah akaumba ardhi saba akahifadhi maji baharini bila kumwaga zege. Allah ndo analitoa jua mashariki kulipeleka magharibi, yeye ndo anabadilisha usiku na mchana, yeye ndo anamiliki hali zetu kupata kukosa utukufu mara. Hajataja aya hata moja hapo ya Qur'ani. Yeye ndo anamiliki hali zetu kupata kukosa utukufu mara, vyote vipo katika miliki yake. Mwisho kabisa anakwambia huyo Allah ndo ametuleta mimi na wewe duniani bila taarifa na atatuondoa bila taarifa. Mimi ninayezungumza ni maiti mtarajiwa, ipo siku nitakufa, nitazikwa na watu watanisahau, na nyinyi wote mnaonisikiliza, ipo siku mtakufa, mtazikwa na watu watakusahau. Ni tatizo sio kufa wala kuzikwa, tatizo je, umejiandaa vipi na safari ya kufa na kuzikwa? Bado hajataja haya hata moja hapo ya Qur'ani. Anakuambia wewe, anakuhamasisha, je, shehe wangu ibada imepatikana? Wewe mwenyewe moyo unajirudi, hajataja aya hata moja. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia akasema fikisheni angalau aya moja tu. Mimi na wewe leo tukisema tuanze kulingania, tunataka tusome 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 tu mpaka wapi? Na alhamdulillah wasomi wetu wapo ndio, lakini bado mbona jamii inaendelea kufanya ushakawa? Vijana wetu watuoni mitaani namna wanavyokuwa. Aya mimi na wewe, hata hizo aya za Qur'ani, ikiwa Mtume Allah ndio amekusudia aya za Qur'ani, mimi na wewe hatujui hata aya moja kweli ya kumwambia mtu aingie katika ibada ya swala. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijiona na bedui mmoja. Yule bedui alikuwa muamini Mtume Muhammad hata kidogo. Bedui ni wale watu wa mashambani wale. Akamwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika watu ambao walikuwa na ukaidi mkubwa juu ya utume wake Mtume Muhammad ni yeye. Akamwambia, kama kweli wewe mtume wa Allah una ishara gani? Nionyeshe dalili yoyote ile. Na kule watu wake wote makafiri tupu. Angalia, mtume alifanya jambo moja tu, aliuita mti. Akamwambia, wewe mti njoo. Mti ukawa umezunguka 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 mpaka pale, ukatamka shahada. Ule mti tu, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Kwa kitendo kile bedui kuona mti umekuja pale mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama umetamka shahada, akupewa aya ya Qur'ani hata moja. Baada ya pale na ule bedui akasilimu na akaenda kuambia watu wake wote kule katika kile kijiji, wote wakasilimu wakaingia katika Uislamu. Mimi na wewe je, tunatakiwa tufanye jitihada za aina gani? Leo elimu iko wazi wazi, lakini cha kushangaza kadri watu wanavyopata maalumati mbalimbali ndo zaidi umma unapozidi kwenda chini katika maadili ya dini. Lakini haya yote kuna sehemu sisi tumekosea. Allah anatuambia walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wale ambao watafanya jitihada kwa ajili yetu sisi, Allah yeye atawaongoza katika njia zetu. Anasema tutamuongoza katika njia zetu. Kumbe sisi kazi yetu kubwa katika jambo lolote ni kufanya juhudi. Allah anataka aone ile juhudi wewe unafanya kweli. Unapotafuta mali usiseme tu bwana, mimi ninatarajia niwe tajiri baadaye bila kufanya juhudi. Allah anataka kwanza juhudi. Anaona unapambana, unafitua tofali huko, unafanya biashara gani, madei kibao, unatunza pesa zako mpaka unafikia lengo lako. Lengo lako lile wewe si unafanya juhudi. Allah yeye kazi yake kukuonyesha njia. Unataka mtoto, hujaoa, umeoa ndiyo, unataka mtoto lakini ndani haushughuliki. Utapataje mtoto? Lazima kwanza ufanye juhudi. Walladhina jahadu fina, ukifanya juhudi Allah katika kile unachokifanyia juhudi anakutengenezea njia. Lakini katika dini pia Lazima sisi tufanye juhudi, tusikae tu kuwalaumu vijana wanavuta bangi, tusilaumu dada zetu wanakaa uchi mitaani, tusilaumu. Sio kulaumu, mimi na wewe zinahitajika juhudi. Allah atatengeneza njia. Waislamu waliokuwepo katika wilaya hii ya Masasi, laiti kama ingekuwa wanafanya juhudi kwa ajili ya dini ya Allah. Maana leo sisi tunafanya juhudi kwa ajili ya madhehebu, sio kwa ajili ya Uislamu kabisa. Watu wamche Allah, watu waingie misikitini. Sisi wenyewe kwa wenyewe tayari tumetengenezea na mazingira ya chuki. Leo msikitini gani ambao achukii mwenzake leo? Leo misikiti gani Masasi hii hakuna ugomvi katika misikiti? Msikiti gani? Huyu na huyo unachukiana, mtu ameswali, huyu ameswali hapa, huyu ameswali hapa, huyu mwenzake amekunuti, huyu amemkhalifu imamu, hataki kukunuti. Hatuoni. Leo hapa tukisema hapa subhanallah, kama umepiga bomu la nyuklia, watu wote wamekimbia, wameondoka. Juhudi zetu ziko wapi? Tumetofautiana katika ufahamu ndiyo, lakini isifikie sababu ya kuacha kufanya juhudi ya dini ya Allah. Juhudi leo zimekufa. Angalia wanavyotukana watu wa tablighi. Kuna kazi kubwa kama tablighi, angalia wanakwenda nyumba hadi nyumba, wewe huwezi. Wanatumia mali zao, wanatumia nafsi zao wenyewe, wanajitoa kwa ajili ya Allah. Wangapi wamekamatwa, wangapi wameishia gerezani kwa ajili ya kutangaza Allah. Mtu amejitolea pesa yake mwenyewe, nafsi yake mwenyewe, ameacha mambo yake, ana familia na watoto, ana kitanda na kila kitu, lakini ameondoka, hajarudi tena. Mimi na wewe juhudi ziko wapi? Hivi kweli tutakuwa salama sisi mbele ya Allah katika hali kama hii? Kila mmoja anamchukia mwenzake, usengenyaji ndio umezidi kwa sababu hayakuanzisha mambo ya makundi makundi. Msikiti ule bwana, mimi nikiswalisha wote wale hawanipendi wale. Ndio hawakupendi kwa sababu ufuati utaratibu. Unajua utaratibu wa hapa, mtu akiswalisha hapa lazima akunuti. Wewe unakuja hapa au kunuti utaratibu. Kama wewe unaona bida ufahamu wako haukuruhusu kufanya hivyo, bora uache. Utaratibu ndio uko hivyo. Huyu akienda kwa yule lazima afuate utaratibu wake, akienda kwa yule lazima afuate utaratibu wake. Lakini katika usimamiaji wa dini lazima wote tuwe kitu kimoja katika kuendeleza dini ya Allah. Kila mmoja pale anapopaweza kumtangaza Allah, basi amtangaze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tunasikitika mazingira yanavyoharibika, tena katika watu ambao hatutaki kuitangaza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio tunashabikia vitu ambavyo sio dini. Juzi hapo alicheza mpira swala ya Isha mpaka saa 2:05 hapa hakuna mtu akuja kuazini. Watu wameenda wapi? Watu wameenda kucheza mipira, watu wameenda kuangalia mpira. Wengine wapo katika simu zao wanaangalia azana inapigwa, mtu hana habari kabisa. Wale waliofanya juhudi ya mpira, waliofanya juhudi ya miziki, leo ikafahamika katika mgongo wa ardhi. Juhudi zile zilitakiwa zihamie kwetu mimi na wewe. Na ukiambiwa sio kukasirika ukaondoka, lazima tubadilike. Maswahaba wamepata tabu, mtume wa Allah amepata tabu, mimi na wewe tuipate la ilaha illallah hiyo tunayochezewa, na tutakuja kuulizwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Majirani mbona hawaswali? Tumewahi kuwafuata sisi asubuhi, tukaenda kuwauliza hali zao, tukaenda kuwalingania, tukaenda kuambia mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lini tumefanya hivyo? Lakini tukiona ameleta pale mziki, kazi ya kusikitika tu, tunalalamika. Au hujawahi kwenda kumlingania hata siku moja? Dhima ile na wewe inakuhusu. Allah wewe amekupa mwangaza. Sisi tumeitwa umma bora, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Nyinyi mmekuwa umma bora kwa sababu gani? Nyinyi mmetolewa kwa watu kwa sababu mnaamrishana mema na mnakatazana mabaya. Umma bora. Mtume wa Allah ni mfano bora. Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni qudwa wetu sisi. Tunatakiwa tuone mtume wa Allah aliishi vipi, maswahaba waliishi vipi. Kwani mtume wa Allah amepata madhila mangapi? Kuna asiyejua hapa? Ameenda Taifu, amepigwa, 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 wote sisi tunajua. Damu zinamtoka mtume wa Allah, anamwambia Zaidi amfute damu yake isije kagusa katika mgongo wa ardhi, Allah atawaangamiza watu wa Taifu. Damu ya mtume wa Allah inamwagika. Mimi na wewe tumefanya nini katika dini? Zaidi ya kusengenyana, zaidi ya kutukiana, yule anaongea nini, yule hajasoma. Kwa sisi tunatangaza elimu hapa? Sisi tunatangaza maneno ya Allah, watu wabadilike, na mimi na wewe lazima tubadilike, tufanye juhudi kwa ajili ya Allah. Ikiwa tutaendelea na mwenendo huu, wallahi tutakuwa tunainama inama tu hapa, kwa sababu wakati mwingine, kwa sababu haya masuala ya kusema mtu akiamrisha subhanallah watu hawataki, mpaka mtu peke yake akiwa peke yake tu amdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Daudi alikuwa anamwambia Allah, ya Rabbi, nijalie ulimi wa kukutajia wewe. Alikuwa anamtaja Allah mara nyingi kabisa asubuhi kama hivi. Tena wazee wetu wa zamani ambao walishika dini kweli kweli, wale Asubuhi kama hii wakianza kufanya dhikri mpaka jua linachomoza, anaswali shiraki, anaondoka, anaenda kufanya shughuli zake huko. Ikifika swala la asili pia vile vile anafanya dhikri, anafanya dhikri mpaka jua linazama. Ndio Uislamu. Leo hisia hatuna na Allah, tunaswali mawazo kibao katika vichwa vyetu. Tunaambiwa maswahaba wanaswali polini, namna wanavyokuwa na khushu, wanatulizana. Ndege anakuja anatua katika mwili wa swahaba, lakini hajui ametua katika mwili wa mtu. Mtu anatulia, anaona kama mti. Ndege anakwambia mimi bado na kidonda, ukitaka kunipelesheni bila ganzi njoo kwenye swala. Ukinikuta kwenye swala unapasua ngozi yake hivi hivi, akili inaingia kweli? Mimi na wewe tu hapa, aingie mbu tu, atume mbu tu, angalia pigo tunalompiga mbu. Lakini maswahaba mtu anachanua ngozi yake katika swala, khushuu, yani hisia zile kabisa kweli zipo kwa Allah. Hisia hizo leo sisi tumezipeleka katika simu. Mtu akichezea simu unamwona tu ghafla tu mwenyewe amecheka, yani hata mwenyewe amecheka chekaje. Wakati wa swala tunafanya ibada ya Allah, ndio wakati ambao mimi na wewe tunatakiwa moyo wetu uhudhurie kwa Allah. Na ndio maana watu wa zamani wale walikuwa wana mafungamano na Allah, walikuwa karibu na Allah. Watu walikuwa wanapata madhara wanapowachokoza watu wa Allah. Lakini leo Muislamu gani? Kwanza Muislamu anaibiwa, Muislamu analogwa, Muislamu anafanywa kila kitu. Hivi kweli wewe kweli uko karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, watakufuatafuata wachawi wewe? Watu hawatuogopi kabisa, hatuna mafungamano na Allah. Wakristo, Waislamu, yani sawa sawa tu, hakuna chochote kile kinachobadilika katika nyoyo zao. Hatuna ile nguvu za kiroho zile, kwamba tukimwambia Mungu, oh, unaona Allah wamenifuata mimi watu fulani wameniibia kitu gani, kitu fulani, kio kiswali la kamili tu Mwenyezi Mungu anarudisha. Nani leo ataswali la kamili hapa Allah akarudisha vitu vyake? Kwa sababu kwanza hatuna juhudi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumekuwa watu wa kudhalilika. Leo tunadhalilika Waislamu kwa sababu gani? Tumekosea njia. Wa kullu man akhta at-tariqa dhalla, na kila mwenye kukosea njia amepotea. Mwenye kitabu cha adab cha Taalimul Mutaalim anasema ametunga kile kitabu kwa ajili ya kuonyesha watu namna gani wamepotea njia na wameacha, kwa sababu leo anasema vijana alhamdulillah wanasoma, lakini hawapati athari zile za elimu zao walizozisoma, hawapati matunda yao, wananyimwa. Kwa sababu gani? Wamekosea njia. Hivi utafutaji wa elimu ya leo, na ndo ilivyokaa wakati wa Mtume Muhammadi, na ndo ilivyo wema waliopita. Kilwa tu hapo karibu tu hapo, mpaka leo ipo meli pale ya watu ambao walikuja kuangamiza kile kisiwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawagandisha wale watu. Walifanya nini pale? Kulikuwa na misikiti 99 kama majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wamepanga kwenda kuangamiza katika kisiwa kile, wapo katika lile jahazi wanakwenda kuvamia pale, mkuu wao pale, kwa sababu kulikuwa na kiongozi. Leo hatutaki sisi kuwa na viongozi. Akawaamrisha watu wote wapige adhana moja. Imepigwa adhana tu pale pale mpaka leo hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawagandisha wale watu wakageuka mawe. Uislamu dini ya kuchezewa chezewa kama hivyo. Leo tukisoma Allahu ya Allahu ya Allahu ya maji alqasd ya qasab, bida hiyo bida, msisome hivyo, msifanye fanye vitu kama hivyo. Dua za pamoja leo hatutaki. Umar alikuwa akienda vitani, anawakusanya watoto wadogo waombe dua, anaomba dua wale watoto wale waitikie amin kwa amina ile ya watoto wadogo ile, anashinda vitani. Kuna mawalii wa Allah, kuna watu wanaswali usiku, kuna watoto wadogo hawana madhambi, tunasoma dua wanaitikia amin, rabbana atina fid dunya hasana, ewe Allah tupe mazuri duniani. Mtoto mdogo akaitikia dua Allah, kwa huruma ya mtoto mdogo yule, kwa huruma ya mcha Mungu yule, Mwenyezi Mungu anatupa mazuri duniani, Allah anatupa mazuri akhera, Allah atatupa mazuri akhera, Allah anatukinga na adhabu ya moto. Lakini leo sisi tumevuruga vuruga mambo, tumevuruga vuruga mambo. Dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tuisimamie kama inavyopaswa, kama inavyotakiwa. Allah anasema fa idha jaat tammatul kubra, itakapofika hiyo balaa kubwa, yauma yatadhakkaru linsanu ma saa, kila mtu ataona yale aliyoyatanguliza. Ulikuwa unakimbilia nini? Kila mmoja ataona kile alichokuwa anakimbilia. Tukitoka hapa tunakimbilia katika mashamba yetu, nenda kuchukua pikipiki zetu, tunaenda mashambani kuvuna. Ndio juhudi yako wewe.
Wengine hapo wakitoka hapo wanaenda kufundisha, ndio juhudi zao. Wakitoka hapa wanaenda kufanya, kila mmoja ataona juhudi yake na atalipwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na ile juhudi yake aliyoifanya katika mgongo wa ardhi. Ndugu zangu, tusichoshane sana, na kubwa zaidi ambalo tunatakiwa tuwe nalo, kwanza tushikamane na hii dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala vizuri. Tutengeneze nyoyo, nyoyo zetu zimeingia kutu. Tuondoe chuki baina yetu. Yaani itafikia hatua baadaye kila mmoja atakuwa tu na jambo lake, mtu angalie jambo la mwenzake. Na ndio hatua inaenda huko. Tunasikia ndugu zetu mpaka katika dawa, maneno tunayozungumziwa kwamba mtu wa bid'a akisoma Qur'ani usisikilize Qur'ani yake. Wanatajwa mashekhe fulani, sijui Sheikh Nyundo Kishki, msisikilize mawaidha yake, sijui msifanyaje, kwa sababu ni watu ambao wamepinda. Jamii inaelekea huko, na baadaye kila mmoja sasa atakuwa anaingiza chuki. Mtu wa dhehebu lingine au mtu wa taasisi nyingine akizungumza neno, basi chuki kubwa katika moyo na kusengenya. Angalia leo haki inavyotetelewa kwa batili. Yule ndo ameongea nini yule? Kwanza mtu mwenyewe hajasoma tayari hapo ushafanyaje? Umesengenya, umepata dhambi kubwa kabisa. Mara kumi ungeenda kumwambia mwenyewe au ungenyamaza tu moja kwa moja. Lakini leo haki inatetewa kwa batili. Tunasengenywa huko mitaani, mtu amezungumza nini, mtu amezungumza nini yule, sijui kufanyaje fanyaje maneno. Lakini kule ni kusengenya, sio ikiwa kama unazungumza baadaye unaenda kumfikishia, sio kusengenya, kwa sababu mnapanga mjadala ambao utaleta manufaa baadaye. Lakini mimi na wewe ndugu zangu, tuache yote hayo. Lazima tuisimamie dini ya Allah. Allah sisi ametupa akili, tuwe kama wapiga debe wa stendi kule, kila mmoja pale ana gari lake. Akimwona tu amekuja mteja kule, anakuja kubeba mzigo wake, bana twende ukapande gari langu, naliona lile wahida lile gari mzuri sana, safi sana, halina matatizo lile. Na mimi na wewe tunatakiwa tuwe hivyo. Tukiwaona watu wanapotea, tuwalinganie warudi katika dini ya Allah, watu wafanye ibada, watu waswali, watu wamche Allah. Ikiwa tutaendelea kuwalalamikia tu vijana wanavuta bangi, ikiwa tunalalamikia tu dada zetu wanakaa uchi, ikiwa tunalalamikia tu dunia inakwenda katika maasi, mimi na wewe hatufanyi jitihada, siku ya kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuangamiza wote. Tunamaliza. Siku moja Allah Subhanahu wa Ta'ala alimtuma Jibril akaangamize katika kijiji. Amefika pale, wale watu kweli wanafanya maasi, lakini kuna mtu mmoja yeye hajawahi kumwasi Allah hata kupepesa kwa jicho, yani hata kidogo tu kupepesa jicho tu tap, akafanya dhambi, huyo hajawahi. Jibril akarudi tena kwa Allah akamwambia, ya Rabbi, katika mji ule siwezi kuangamiza. Kwa nini? Kuna kijana hajawahi kukuasi wewe hata siku moja. Sikiliza maneno ya Allah. Mungu anasema nenda kaanze na huyo huyo ambaye hajawahi kuniasi mimi hata mara moja, mswaliji mcha Mungu, nenda kaanze na mcha Mungu huyo. Jibril akaenda kuangamiza kile kijiji. Kwa sababu gani? Kwa sababu mcha Mungu yeye anafanya ibada, anaona watu katika mtaa wake, anaona watu katika kitongoji chake, anaona watu katika kijiji chake, hajawahi kunyanyua ulimi wake hata siku moja kuambia watu wamche Allah. Allah ndo anasema wattaqu fitnatan, ogopeni adhabu, ogopeni fitna, la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, ogopeni adhabu ambayo haitowapata wale waliodhulumu peke yao. Mimi na wewe Allah akileta adhabu kutokana na maasi haya, mimi na wewe wote lazima tutaingia katika adhabu hizo. Kwa sababu gani? Atukunyanyua mikono kuambia watu wamwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusamee tulipokosea. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuweke katika haki na atupe hamu ya kuitangaza dini yake, na mwisho kabisa tuweke peponi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal afa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin. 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 Amin.
اللهم توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
Amin.
اللهم لا تجعل فينا شقيا ولا محروما برحمتك يا أكرم الأكرمين.
Amin. Amin.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillah.